Shirika kubwa la habari duniani CNN limeweza kumhoji Harmonize kutokana na yeye kutangaza world tour kule nchini Marekani. Nikukumbushe tu Harmonize siku ya leo atakuwa na show pale Phoenix, Arizona nchini Marekani. Ni world tour ambayo Harmonize atakuwepo kule nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kutoa show. Sasa shirika hilo la habari duniani CNN limeweza kumhoji maswali mengi sana, lakini sasa katika mambo mengi ambayo aweza kuyazungumza, kwa bahati mbaya nimeshindwa kupata ile video ambayo walikuwa wana muuliza maswali, lakini kitu kikubwa walichomuuliza ni kuhusiana na safari yake ya muziki, au sio? Kwa sababu tunaona tangu aanze kufanya muziki, tunaona hii kwenda Marekani kuweza kufanya show, nadhani hii ni show ya pili Harmonize kuelekea kule nchini Marekani, au sio? Tunaona mara ya kwanza aliweza kuelekea kule Marekani na Ibra, na tunaona kwa namna moja ama nyingine waliweza kufanya kitu kikubwa sana, ingawa ilikuwa ni bado ni mchanga sana katika kufanya kazi, lakini tunaona watu waliohudhuria walikuwa ni wachache. Lakini kwa bahati nzuri kwa sasa hivi ana kitu fulani ambacho Wamarekani nadhani watakuwa wanamuelewa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya ukubwa alionao. Ngoma ya Single Again na nadhani ni ngoma ambayo worldwide inatambulika, na tunaona hata rais Vice President wa Marekani, nazungumzia Kamala Harris, ambaye tunaona aliweza kuweka track hiyo kuwa namba 6 katika track list ambazo anazisikiliza, ni playlist ambayo anaikubali sana. Pia kuna ngoma baadhi ya wasanii za wasanii wa Bongo, lakini hivyo tunaona Harmonize ndio yuko juu ya wengine. Kwa hiyo tunaona kwa siku ya leo nadhani akidondoka pale nchini Marekani, yuko njiani, nadhani atafika pale Marekani na kwa namna moja nyingine anaweza kufanya kazi na pia kuweza kuwapa raha mashabiki. Kwa hiyo shirika hilo la habari limefurahi sana kuongea na Harmonize, lakini pia limeweza kumpa pongezi sana kwa sababu walikuwa wengi hawamfahamu before, lakini kupitia interview hiyo inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameweza kuongeza chachu kubwa sana katika mziki wake, kwa sababu tunaona kwa kipindi kirefu sana tunaona wasanii kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki kutofanya kazi na wasanii kutokea kule nchini Marekani. Pengine Harmonize hii inaweza ikawa ni fursa kubwa sana kuweza kutambulika ulimwenguni, lakini pia kuweza kufanya kolabo na wasanii wakubwa ikiwemo Chris Brown, ikiwemo Lil Baby, ikiwemo Lil Wayne, au sio, wasanii wakubwa nchini Marekani kama Drake na wengineo, kwa sababu tunaona kwa mfano wasanii kutoka kwenye nchini Nigeria, tunazungumzia Davido, Wizkid, ni wasanii ambao wameweza kufanya kazi na wasanii kutoka kule nchini Marekani na pia wameweza kutambulika. Yani nobody ambaye hamfahamu Wizkid, hamna asiyemfahamu Burna Boy, hamna asiyemfahamu Davido kutokana na kazi ambazo wamekuwa zikizifanya. Kwa hiyo tunaona kwa mfano Chris Brown yuko kule nchini Thailand, nadhani kama atakuwa shaondoka au bado, lakini yuko kule nchini Thailand akiwa anafanya tour yake. Nadhani akirudi kule nchini Marekani, nadhani atakuwa amepata taarifa kwamba kuna msanii mpya ambaye ametimba pale, kwa sababu tunajua akifika pale nadhani wengi watapata taarifa kwamba amefika pale na pia ataanza kufanya show. Na pia tunaona kama schedule ya show, kwa mfano leo tarehe 29 atakuwepo pale Phoenix, afu pia tarehe 6 atakuwa Indianapolis, au sio? Afu pia Mei 13 atakuwa Seattle, Washington, au sio? Kwa hiyo tunaona nchini Marekani ana show takribani sita. Takribani sita katika miji tofauti tofauti. Kwa hiyo inaonekana amejipanga vilivyo kuweza kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni big up, ni hatua kubwa sana ya Harmonize kufika katika nchi ya Marekani, lakini pia kujua na chombo kikubwa cha habari CNN. Nadhani hii itafungua milango mikubwa kwa kijana huyu Harmonize, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye amethubutu, kwa sababu tunaona kuwa na world tour Sio masihara kwa sababu unakuwa unazunguka sehemu tofauti tofauti, mkwanja inabidi uwe nao wa kutosha, inabidi utengeneze mazingira, mapromota wanaoandaa show na vitu kama hivyo. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.